Kuwa na mkesha wa maliza mwaka na Bwana, anza mwaka na Bwana. Huo ni tarehe 31 usiku kuamkia tarehe 1. Ukisoma Injili ya Luka sura ya 6, Yesu akaenda kwenye mkesha. Biblia inasema akakesha usiku kucha akimwomba Mungu. Ule mstari wa 12, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Mstari wa 17, akashuka pamoja na wanafunzi, akasimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi, na makutano makubwa ya watu walikuwa wakitoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Na wale waliokuwa wanasumbuliwa na pepo wachafu waliponywa. Na makutano walikuwa wakitaka kumgusa, kwa sababu uweza wa Mungu ulikuwa ukimtoka ukiponya wote. Sema amina. Kwa hapa tunaona Yesu alikesha usiku kucha, lakini alipokesha matokeo yake ni nini? Uweza wa Mungu ulikuwa ukimtoka ukiponya watu wengi. Kwa tutakapofanya maombi yale ya mkesha tarehe 31, tunataka tumuombe Mungu akuvishe uweza wewe, kwa sababu uweza wa Mungu ukiwa juu yako. Bwana anasema Injili ya Luka sura ya 9 ule mstari wa kwanza, akawaita tenashara akawapa uwezo juu ya. Kwa hiyo wewe utakuwa na uwezo juu ya kila ambacho utakwenda ukifanya ndani ya mwaka 2025. Hutakifanya kwa nguvu zako, utakifanya kwa uweza wa kimungu utokao juu. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa kwanza hadi wa 18, Bwana anasema utajenga nyumba nzuri kwa uweza wake, utalima mashamba kwa uwezo wake, utafuga kwa uwezo wake, na mali yako itaongezeka kwa uwezo wake, kwa sababu yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kwa uweza wa kimungu ule utaambatana na wewe. Kwa yeye atakufanikisha unakotoka na unakoingia. Kwa nini? Kwa sababu umemuomba akuwezeshe. Kwa wale wafanyabiashara watawezeshwa, wale wakulima watawezeshwa, wale wafugaji watawezeshwa, kwa sababu uweza wa Mungu utaenda pamoja nao. Kwa hiyo ni tarehe 31 mwezi wa 12. Kwa nini tumalize mwaka na Bwana na tuanze mwaka na Bwana? Tunatafuta uwezo wa kimungu uwe pamoja nasi. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere.